For the cause of adaptation to climate change.
Two families from Kangemi have identified their loved ones who were shot dead during the Saba Saba protests. Speaking at the mortuary shortly after identifying their loved ones, the families called for justice and urged President Ruto to end police brutality.
Mtoto wangu alitoka akisema anaenda kibarua kurudi, nikapigiwa simu niende Eagle. Kwenda huko nilipata mtoto wangu ashakufa, hakuwa hai tena. Nilisikia uchungu mimi kama mzazi. Hata kama wewe ni mzazi ukitaka kuadhibu mtoto, tumia ile njia unaweza adhibu nayo mtoto kama wako. Pana tumia njia ya kuua mtoto wa mwingine na wewe ni mzazi. Na serikali tafadhali, naomba tu msikize maoni ya vijana watoko, tuwaelewe wanataka nini kwa maisha yao. Umemaliza watoto wetu wamekufa. Mtoto wangu ndiye alikuwa tegemeo yangu, ndiye alikuwa kila kitu kwa maisha yangu, amekuwa kama mzee wangu kwa kila kitu. Naomba tu serikali, kama mnatusikiza, mtoto wangu ako hapa City Mortuary, sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu. Sina kazi, sina maisha mazuri. Watoto wangu nimelea na shida, nikihustle kufanya kazi mpaka mtoto anafikisha hiyo miaka, mnakuja kuua mtoto wa mtu hivyo vibaya. Naomba tu hao watoto wenye mmeua, simamisheni hapo, msiwe watoto wengine. Sikizeni kilio cha watoto na msikize sisi kama wazazi, kama single mother, mtu unalea mtoto hivyo, mtu anaenda anaua mtoto wako vibaya. Naomba tu justice kwa mtoto wangu, mnisaidie tu afike nyumbani, niende nimzike. Sina kitu ingine ya kusema kuongezea hapo. Na mkomesha kuua watoto, wacheni kuua watoto wadogo wenye wana makosa.
Amewacha mtoto,
Uwa mtoto na ujua watu wako kesho hata uwawa na mtu mwingine. Utasikia uchungu venye mimi nimesikia uchungu ya mtoto wangu.
amewacha mtoto mdogo,
Nilienda kumuona mtoto wangu hakuniongelesha.
amewacha mtoto mdogo
Ameacha mtoto mdogo wa miezi 6.
na bibi.
Mtoto wangu alirushwa kwa barabara kama mwizi. Hata kama alikuwa amekosea, ungemshika umpeleke mahali, umpatie adhabu ile ya kusema unampatia mtoto mwingine. Chapa mtoto miguu, ongelesha mtoto, atakusikiza. Kuwa haina faida. Amepigwa risasi ya mgongo huko pamoja na mkono wake ingine amepigwa risasi. Sina ingine la kusema. Kama mnasikiza hata wenye mko hapa, tafadhali naomba tu mchango tu. Justice tu kwa mtoto wangu. Sitaki kitu ingine, sitaki nini, sitaki nini. Naomba tu mtoto wangu mjue vile atafika nyumbani. Niende nimzike. Ni kama Mungu alikuwa amepanga atakufa hiyo kifo. Narudishia Mwenyezi Mungu shukurani. Na kama ni kifo ya mwanadamu ya kutakia mtoto wa Mungu mtu tu, kifo aina hiyo, naye mtoto wake siku moja apatikana na kifo kama hiyo.
That is a voice of